Na ziara yao ilikuwa ni ya masikitiko makubwa, kwa sababu Imam Hussein alipouliwa, alipokatwa kichwa na vichwa vingine vilivyokatwa vilipelekwa kwa mtawala wa wakati huo anaitwa Khalifa Yazid bin Muawiya, Yazid mtoto wa Muawiya. Na kama historia inavyotueleza, safari hii ilikuwa ngumu, safari nzito ya kumchukua kukichukua kichwa cha Imam Hussein na vichwa vingine, kumchukua Imam Sajjad na Bibi Zainab na walokuwemo kama mateka, wakapelekwa mchaka mchaka mpaka kuingia katika mji wa Kufa. Kisha baada ya hapo wakapelekwa safari nzito ya kwenda Sham. Walipokaa huko, baada ya Yazidi kushuhudia vichwa na kama amehakikisha kwa Hussein ameuliwa, aliyekuwa ni mpinzani wake kama anavyodai mwenyewe. Baadaye, baada ya kukaa huko na kufariki mtoto wa Imam Hussein, binti aliokuwa akiitwa Ruqayya, kisha wakaachiwa hawa wakawa ni wenye kurudi kuja kupitia katika ardhi ya Karbala. Na ndio hapa sasa wanahistoria wanasema imma Imam Sajjad alikuja na kichwa cha baba yake na vichwa vingine vilivyokatwa, akakizika katika kaburi lile lile ambalo baba yake Imam Hussein alikuwa amezikwa, au walikwenda katika nchi ya Egypt, Misri, huko katika mji wa Cairo ndipo alipozika kichwa cha Imam Hussein katika mahala kwenye msikiti unaoitwa msikiti wa kichwa cha Imam Hussein au msikiti wa Imam Hussein. Sasa hapa wanahistoria wametupa mafhumu mbili, ima kichwa kimezikwa Misri au kimezikwa Karbala, mahala ambapo uko mwili wa Imam Hussein alayhi salam. Iwe itakavyokuwa, Allahu a'lam, lakini cha muhimu ni kwamba walikuja kufanya ziara hapa, na katika ziara hii ilikuwa ni ziara ya kusikitisha kama baadhi ya wanahistoria wanaosema.